Mwingine tumekusanyika hapa wana Watch Women for Grace. Naitwa Happiness Minja, ni mwinjilisti wa karama na Mungu amenipa kutembea na mabinti. Na siku iliyopita tulikuwa mwezi wa 6 tulikutana kwa ajili ya tulikuwa tuna gathering ya wadada, right? Na kwa sasa tumekuandalia table talk, tunazungumza. Wote nilionao hapa ni mabinti waliokoka, wanampenda Yesu na wana karama zao. Haleluya sana.
Amen.
Mimi ni Happy Minja, narudia kusema tena.
Ladies Festo, mtumishi wa Mungu. Happy Musa, mtumishi wa Mungu. Irene Emmanuel, mtumishi wa Mungu.
Haleluya. Kwa siku ya leo tuna mada tunatembea nayo. Naomba ni uniazime masikio yako, uniazime macho yako, nitazame na uwe na kalamu, uwe na daftari, utaandika kile kitu ambacho tunajadiliana, lakini pia upate neema ya kuelewa vitu zaidi na zaidi. Haleluya. Tunaweza tukafunga macho tukaomba, na naomba niombe pamoja na wewe unayenitazama kwenye kipindi hichi. Yesu, asante kwa neema yako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa kuwa upo na sisi kuanzia sasa na hata milele. Wewe ni yote katika vyote, tunakutukuza maana unaishi milele na milele. E Bwana Roho Mtakatifu, asante maana umetupa neema ya kuandaa ibada hii siku ya leo, na uwe nasi e Bwana, maana ni kawaida yako kutembea nasi nyakati zote. Rapashende mahadu sekele bakuta yakendema kusa predisho taya rikantema kazo velede bashuya. Fungua macho yetu Bwana, tulione neno lako na kulielewa. Fungua Bwana yakasekerebo shakarabakuria, fahamu zetu tuelewe na maandiko, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo tunakuamini e Bwana, na binti anayesikia na binti anayetazama pale alipo Bwana, akapate neema ya kufahamu zaidi, akapate nguvu ya kuelewa kile tunachokisema e Bwana, kupitia neno lako na nguvu yako Roho Mtakatifu iwe ndani yake zaidi na zaidi. Fungua nuru zaidi kwake katika jina la Yesu Kristo tukiomba na kuamini, amen. Haleluya sana.
Amen.
Ya, tunamtukuza Mungu kwa ajili ya binti unayemtazama, kwa ajili ya sisi sote. Haleluya sana. Siku ya leo tuna mada ambayo tunatembea nao ni ya binti na wokovu, mwanamke na wokovu. Na unajua huduma yetu ya Women of Grace au Watch ina base, inajikita sana kwenye wanawake. Kwa sasa hivi Bwana akija kutupa neema ya kwenda mbele tutaenda, lakini kwa sasa tuko na wanawake sana, tuko na mabinti sana. Leo tupo na binti na wokovu. Unajua nimeokoka muda mrefu kidogo kulingana na umri wangu, japo kuna waliokoka zamani zaidi, na nimekutana na vingi, kuna changamoto, kuna namna, na yuko binti ameokoka leo, yuko binti ndio ananitazama sasa hivi aokoke, yuko binti ambaye baadaye ataokoka, yuko binti ambaye ameokoka lakini amerudi nyuma. Sasa siku ya leo tunaanzia hapo, tutakuwa tunazungumza, utatusikia namna fulani, na niko na watumishi wa Mungu, ninaamini kabisa kwenye mafuta ambayo Mungu amewapaka kuna kitu watakueleza. Haleluya. Sasa binti yote anaposema nimeokoka, nimempokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu, ni anabadilisha mazingira, anabadilisha, anaanza safari upya. Yaani ukiokoka Jumatatu, tunajua mtumishi wa Mungu, unajua upo na mimi. Nikiokoka Jumatatu nimebadilisha lifestyle moja kwa moja, maisha yamebadilika moja kwa moja. Yaani unapookoka, hata ukienda tukwambia jamii nimeokoka, kuna namna wanakutegemea. Yaani ukiwa umevaa namna fulani, nimeokoka, utasikia umeokoka hivyo. Itoshe kusema kwamba ninaposema nimeokoka, maana yake njia zangu, matendo yangu nimeyasubmit, nimeamua kutumika, nimeamua kutembea na yule ambaye nimeamua kumfuata. Mimi nimeamua kumfuata Kristo. Matendo, njia, kila mtu akimwona yeye aseme huyu ni Kristo ndani. Lakini kuna changamoto ambazo pengine ulikutana nazo, pengine nimekutana nazo mimi, na tunataka kumsaidia binti. Roho Mtakatifu anataka tumsaidie binti siku ya leo. Kuna changamoto gani ambazo unakumbana nazo kusema nimeokoka au katika huduma? Yaani wakati umeokoka kuna changamoto gani? Unaweza tukajadili hicho kitu katika hii meza, si ndio? Hapa mtumishi wa Mungu Phoebe au Phoebe, unaweza kutuambia wewe ni changamoto gani au ni nini? Yaani changamoto gani zimekukumba baada ya kuokoka? Ni changamoto gani zinawakumba mabinti ambao unatamani kuwasaidia, unatamani kumsaidia binti mmoja?
Kwa mimi changamoto ya kwanza ambayo mimi pia ilinipata na naona mabinti wengi inawapata pia ni uoga. Yaani ile ukiwa umeokoka unaweza kuogopa, yaani marafiki zangu watanionaje?
Yes.
Nitaonekanaje mbele ya jamii? Ulizoeleka hivi, pengine kuna mambo ulikuwa unayafanya, unaogopa leo hii nawaambia eti nimeokoka. Yaani namna gani watanichukulia? Je, wataamini kwamba kweli nimeokoka au watanionaje? Hiyo ni changamoto ambayo hata mimi ilikuwa inanipa shida sana. Kuna baadhi ya mambo nilikuwa naongea na marafiki zangu, alafu baadaye nawaambia labda sasa hivi nimeokoka kitu gani? Yaani wale marafiki wananionaje? Maana wale ndo mara nyingi wanakuwa wananifahamu vizuri.
Sasa inakuwaje yani hapo? Watu wengi wanakuwa wanaogopa sana kwamba itakuwaje, nitafanyaje, yani nitaendaje, watu watamwamini yule Kristo ambaye yupo ndani yangu kweli? Lakini kwa mimi nilipitia hiyo changamoto sana na ilinisumbua, lakini nilichomoka hapo kwenye hiyo changamoto baada ya, yani kwa sababu nilikuwa naisikia sauti ndani yangu inaniambia usiogope. Kwa sababu Mungu, yani kuna kitu Mungu alikuwa ananiambia kwamba usiogope, usiogope, usiogope.
Amina.
Na nilipokuwa naendelea kusoma Biblia, nilisoma story ya Mariam ambaye ni mama yake Yesu. Nimesoma story yake, malaika anapomtokea kwamba anamwambia kwamba atabeba ujauzito, atamzaa Yesu. Mariamu anasema alifadhaika, lakini malaika anamwambiaje? Anamwambia usiogope, maana umepata neema kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo unavookoka, Mungu anavyokupa nafasi ya kuokoka, yani kumpokea, unapompokea Kristo ndani yako, maanake tayari unakuwa na neema ya Kristo ndani yako. Kwa hiyo unakuwa na ujasiri ule wa kuweza kufanya chochote, haijalishi umepitia nini, haijalishi. Asante mtumishi. Mimi changamoto yangu kubwa ilikuwa ni hiyo, na naamini kuna binti ambaye anatusikiliza sasa hivi, kuna mwanamke anayetusikiliza atachomoka hapo na Mungu atamtoa, kajifunza kitu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amenikumbusha mbali sana. Biblia inasema tujaombewa, hatujaombewa.
Roho ya uoga.
Haleluya.
Amen.
Tujaombewa roho ya woga sana. Nimefurahi kukuta kuna mtu alipita pita mahali ambapo nimepita na mimi.
Na akachomoka.
Natamani mtumishi wa Mungu Davis tuambie kitu na wewe, kuna namna
Amen. Wow. Actually, hili hapa ni tatizo, changamoto kubwa ambayo hasa hasa kwa mabinti waga wanakutana nayo. Mimi kwa upande wangu ninaona kwamba aibu hichi kitu kiliniface sana actually. Aibu yani nina marafiki ambao wapo hivyo wana maisha fulani, si unajua wadada eh?
Yeah.
Yani hivyo sasa dada mwenzako anakuangalia, Daini si umeokoka? Na wewe au yeah.
au ni umaskini?
Yes, mwingine anakuambia wewe kama umeokoka una shida au una mtu unajua kuna labda mtu anaweza akajua mtu labda ukapitia shida au alikuwa na mapepo kakombolewa sasa hivi kaokoka. Kwa hiyo vitu kama hivyo, aibu sana. Naona marafiki zangu kwanza wanajitupia sijui Snapchat, wengine WhatsApp. Mtu yani kavaa kapendeza afu unakuja kuongea sijui mimi au unaweka status ile nimeokoka, au wanakuona kwenye concept mbalimbali. Kwa hiyo ilikuwa ni swala la aibu sana. Nilikuwa paka wengine nikiwaona naogopa kwa face. Lakini nikaja kugundua kwamba aibu ni yani, au watu wanaonizunguka ambao naonea aibu ni wanaishia hapa hapa. Je, maisha yangu ya milele naenda kuishi na nani?
Yes. Amen. Yeah.
Kwa hiyo nikagundua kwamba sihitaji tena kuona aibu, nahitaji nisimame kwenye msimamo wangu and then nitumikie ile kusudi ambalo Mungu kakusudia.
Wow.
Nikafikiria mama hapa alitukumbusha juu ya Mariam, nikakumbuka kitu kimoja, nikajifunza kitu kwenye huu mstari kwamba je, Mariam ile situation kwamba unajua ameposwa, bado hajaolewa, hamjui mume, lakini akawa na ile aibu je angekubali.
Tusisitize hapo. Tusisitize hapo, hamjui mume.
Hamjui mume, yani hamjui, yani mimi naweza nikawa labda watu wachana na lakini sasa yeye hamjui yoyote. If you just imagine hiyo aibu alikuwa anapita nayo. Kuna movie nishawahi kuona ya Yesu. Mariamu anakimbia anamkimbia Yusufu then hivyo. Kwa hiyo nikasema no, sihitaji kuwa na aibu, sihitaji kuona aibu katika kumtumikia Mungu wangu. Kwa hiyo nikajicommit mwenyewe, nikasema marafiki na mimi tuko tofauti. Wenyewe wana maisha yao na mimi kuna maisha ambayo Mungu amekusudia nikayaishi. Hapo hapo nikajicommit, nikasema nimeokoka na mimi nimekubali kumtumikia Yesu. Kwa hiyo ilikuwa ni mwanzo wa
Wow.
Amen.
historia ya maisha yangu katika wokovu.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Nimesikia kitu hapo lakini naomba nitengeneze kitu kwa mtumishi wa Mungu. Usimuelewe vibaya mtumishi wa Mungu anaposema wengine wana snap. Snap jamani, hata mimi saa nyingine nafanya.
Amen.
Nikukumbushe tu binti ambayo unanitazama, wanazungumza sana habari za mamake na Yesu, Bikira Maria. Haleluya.
Amen.
Utaipata pale kwenye Luka 1:27 mpaka 38 hiyo habari. Haleluya. Utakuta mpaka jinsi gani Miriam alikuwa ni bikira, lakini kirahisi sana akasema tu mimi mtumishi wa Bwana, kwenye mazingira ambayo ulikuwa ukionekana una mimba unaweza ukapigwa mawe, na sio unaweza ukapigwa mawe, ndio tabia ya kupigwa mawe na kufa. Lakini nataka nikwambie hivi, kwa namna yote ukimwona amepita mtumishi wa Mungu Daines, ukimwona mtumishi wa Mungu amepita Phoebe, ana uwezo wa kusema leo nimeokoka, ana uwezo wa kushika microphone akamwambia watu Yesu ni Bwana, ujue na wewe unaweza ukapita.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Natamani kusikia changamoto nyingine kutoka kwa mtumishi wa Mungu Irene.
Amen.
Pastor huyo.
Amen. Asante sana. Kabla sijaangalia changamoto nyingine, nimshukuru mtumishi wa Mungu Daines. Actually kaongelea kitu ya kwamba Aliona marafiki wangemwonaje kwa aibu kwamba una aibu ndani, lakini ukafocus kwa Mungu wako ambaye amekuita. And kuna kitu nasema kwamba hatutupi mawe gizani wala haturushi ngumi hewani. Tunajua tunachokitafuta na tunakifuata. Kwa hiyo that's the main point.
Wow.
Kwa changamoto nyingine ambayo unaona inaweza ikawa ni changamoto kubwa kwa mabinti wengi ni katika hatua ya kuacha kile ambacho ulikuwa unakifanya kabla kwenda kwenye kitu ambacho utakuwa ukifanya baada ya kuokoka. Kabla ya mtu kuokoka au kabla ya mtu kumkubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, actually kuna vitu ambavyo huwa anavifanya. Maybe alikuwa labda ni mtu wa starehe, ninaenda club sana, ni mtu labda wa mambo ya hivyo muziki nini ya kidunia. Sasa inapokuja situation ya kwamba nimeokoka, inakuwa ni ngumu mimi sasa kushift kutoka kwenye hali ambayo nilikuwa ninaishi mwanzo kuja kwenye wokovu. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho mwenyewe kimenitatiza. Lakini glory to God kwamba nao nina uwezo kabisa yani wa kukwepa kitu, kwamba nimeona kwamba this is not right. So nina uwezo wa kushift kutoka kule nikakiacha. So kama nikiona kitu hichi hapa nilikuwa nakifanya before, lakini kitu ambacho hakimpendezi Kristo. Kwa hiyo nimekuwa na, kwa sababu nina Kristo ndani yangu na najua kwamba anaishi sasa hivi ni Kristo and not Irene. So nimekuwa na uwezo wa kushift kutoka kwenye ile hali ya mwanzo, hali ya kale. Tunasema kwamba Adamu wa kale azikwe, mtu mpya aonekane. Kwa hiyo namshukuru Mungu nimekuwa na uwezo wa kumzika Adamu wa kale na Adamu mpya akaonekana. Nafikiri hiyo.
Haleluya. Namtukuza Mungu kwa maana kuna watu wamefunguka. Yaani tumesikia namna ambayo wamepitia. Haleluya. Natamani kukuambia binti sasa ambaye uko hapo unanisikiliza, kuna vitu vichache ambavyo kutokana na changamoto za watu, kabla tujaingia kwenye kipengele kingine, hebu tuseme kidogo kwanza. Kwanza na mimi nilipitia changamoto. Changamoto ya kwanza ni kuwaambia ndugu. Wao wamesema uoga. Mimi sasa uoga kwa watu ni uoga kwa ndugu, kwa sababu mazingira uliokoka yanaamua wewe usemeje. Yaani mazingira uliokoka kuna watu wengine waliokoka, wala kwenye mazingira ya kwetu hawakuwepo. Kwa hiyo hata kama walikuwepo walikuwa wakutafuta na tochi. Kwa hiyo kusema nimeokoka, utajua mwenyewe umeamkia upande gani. Lakini mimi kitu naweza kumwambia binti ni hivi: kama una uhakika na Mungu ambaye amekuokoa, usimwache Mungu aliyekuokoa. Na kwenye swala la binti na kusema nimeokoka, inategemea mtaji mmoja tu, sauti ya aliyekwambia umeokoka. Basi sauti ya Mungu, wewe ni mwanangu, sasa umekuwa mwana, hiyo ndo mtaji wa kumaliza kila kitu kwamba nimeokoka. Sauti ya Mungu kwenye Dynasty nimeokoka, huo ndo mtaji. Najua si ni watumishi wa Mungu. Nikishamjua Mungu ni ambaye ameniokoa, inatosha kabisa mimi kusimama na Mungu. Nikishaisikia sauti yake basi nimemaliza. Na hauwezi ukawa na mitaji miwili. Yaani kama mtaji mmoja labda mama ndo ataniambia nenda mkesha nini. Una mtaji mmoja tu, ni sauti ya Mungu inatoka kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo binti, kama nimeokoka leo, sijamsikia Roho Mtakatifu bado, basi nisome neno. Kwenye kusoma neno nielewe kitu Bwana anasema, hata kama sielewi nasoma. Kuna mtu mmoja alisema, Daudi akasema, mimi natamani ningekuwa bawabu nyumbani mwa Bwana. Yaani akae tu, maanake kama hapa ndo nyumbani mwa Bwana, basi muda wote awe amekaa tu hapo. Unajua bawabu inashika mlango, maana yake muda wote, iwe jana iwe leo, iko hapo hapo. Sasa maana yake Daudi alifikiria akasema, hapa maisha yote unaweza kuwa ni ubatili. Ningekuwa bawabu, maana yake kila kinachofanyika ndani ya chumba ningeweza kukirekodi. Kwa hiyo maisha ya binti, umeamua kuokoka, sema nataka kuwa bawabu nyumbani mwa Bwana. Hauna sauti nyingine utaisikia. Kama ni muoga, hakuna mtu atakwambia acha uoga, kwa sababu kila mtu atazidi kukuletea uoga. Yaani as long as umeokoka, ndio kila mtu ataanza kukwambia ise, umeokoka hivi utakuja kukosa mume mzuri, utakosa mume mwenye hela. Hivyo unajua kuna vitu ambavyo yaani kuna vitu ambavyo hata mwenyewe unafikiria utasikia kuna, unajua ukiwa unapenda mtu ambaye anapenda starehe yake, starehe yake labda ni ulevi, starehe yake ni pombe, starehe yake ni wanawake. Akiambiwa tutakunyima wanawake, yeye unajua anateseka. Yaani anafikiria kwamba, ndio maana ukimkuta mlevi ukamwambia hivi, unapokunywa nitakuongezea pombe nyingine. Yaani anakupenda sasa, utasikia huyu binti ni mzuri sana. Baa nzima utajulikana kwa sababu unamuongezea. Lakini tuna mtaji ni mmoja, ni neno. Mtaji ni mmoja, ni sauti ya Mungu. Hakuna mtaji mwingine utakaosikia. Lakini nyingine, jua kwanza nani kaniokoa, kwa ajili gani nimeokoka.
Yaani ile injili ulisikia mara ya kwanza ikakwambia we ni mwana. Unapoamua kutembea na Kristo, usitegemee kila mtu akuelewe. Kristo mwenyewe hakueleweka na kila mtu, wala haijai kuwa hivyo. Kristo ametembea nao vizuri tu, vizuri tu. Yule msiri wake, sababu sema msiri wangu tena aliyekula mezani mwangu, aliyekula kwangu amenisaliti, ambaye ni Yuda. Sasa maanake pamoja na kwamba ametembea nao kila siku, hawakumuelewa wote. Pamoja na kwamba alitembea nao wakati wote, aliwafundisha neno wakati wote, lakini hawakumuelewa. Ndio maana kuna wakati hata anapokuja kufufuka, walipokuja kukuta kaburini hayupo, walianza kulia. Walianza kumtafuta sababu walikuwa hawajui kama alishaambia ishara itakuja kama ya Yona, hawakuelewa kama atakuja kufufuka. Kwa maana yake hata ninaposema mimi binti sasa hivi nimemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu sitaki kutegemea watu wote wanielewe.
Yes.
Ila natakiwa kutegemea kutoa kile kitu ambacho ni mtaji nilipewa pale. Mtaji tuliopewa nimesema ni nini? Tunakumbushana. Ile unaposema nimeokoka, nimepokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, nimekuwa mwana, huo ndio mtaji. Neno la Mungu ni mtaji.
Amen.
Tosha, unatosha kwenye wokovu mzima. Sasa ukisoma vizuri Biblia utakuta ina vitu ambavyo inaviweka kwa ajili ya mabinti, kwa ajili ya wanawake, kwa ajili ya watu wa rika zote. Na sisi hususan tunatembea na mabinti. Na kuna vitu ambavyo ni myth tu viko kwenye vichwa vya mabinti na vingine ni jamii imesema inafanya binti anateseka. Mfano jamii inakwambia hapa mwanamke atakuwa tu uwe usubiri, uwe mpole, kila kitu ufanye kwa utaratibu. Vitu ambavyo ni vya kweli kabisa. Kila kitu ufanye kwa utaratibu, uwe mtulivu ndio utapata mume.
Yeah.
Utapata mume mzuri. Na jamii inapokuambia hivyo, haijakwambia uwe mpole na kwa Kristo, imekwambia uwe mpole mtaani.
Yes.
Sasa maana mtu akija akiingia kwenye kanisa, then ghafla akajisikia Roho wa Bwana anasema wewe ni mtumishi wangu. Ha, mimi sitapata mume.
Yeah.
Wataniogopa mtu fire. Mfano kama mimi, kuna watu walikuwa ilikuwa challenge kabisa. We, mtu fire utapata hata mchumba kweli. Kuna watu walikuwa na mama, na mpaka leo kuna watu wanasubiria huyo mchumba.
Yeah,
Wako yani unasikia huyo hata fiti. Kiasi kwamba ukiwa hujapata ule mtaji kwamba ni neno, unaweza ukaacha. Lakini kumbe hatupasi kuacha.
Yes.
Kumbe pale ambapo tunahisi ni pazito, ndio maana ambapo ni parahisi sana kwa Bwana. Na unajua Mungu ni yote katika vyote. Maana yake Mungu ni yote hata kwenye kila kitu unachokifanya.
Yeah.
Sasa kama Mungu ni yote katika vyote, maana yake Mungu ni ukishampata yale maisha yako anakuwa yote.
Yeah.
Yaani maisha ndio yote, ndio maisha hiyo tunasema hivi.
Amen.
Kuna wakati mwingine Mungu anakuambia ukishaokoka utakuwa mtu wa haki, kwa hata ukipata kazi hautakuwa na hela. Unajua kuna vitu kibibliko unaona havipo na kiduniani vinatisha watu. Mimi mwenyewe wakati na huyu haiwezi kuwa tajiri kwa sababu they know kwamba ili niwe tajiri natakiwa niibe kidogo. Kwa maana yake ukiokoka, ukiwa mtu wa haki sana, ikitokea jambo la hela utalikataa, hautakuwa tajiri. Kumbe kwa sababu tajiri na heshima ni mali ya Bwana.
Na wengi watu tunajisahau pale tukimsoma Ayubu, yani ni mtu ambaye alikuwa ni mcha Mungu, lakini angalia alivyokuwa na mali nyingi
Sasa
Alikuwa ni tajiri.
na hakuiba, sio kwamba aliiba.
Yeah.
Sasa kuna wengine pia wanaisigi starehe. Sasa mtu anafikiri starehe ni nje ya wokovu. Hajui kama kwake kuna pumziko, afu ndo kwake ndo kuna kwake ndo kuna furaha ya maisha.
Yeah.
Kwa hiyo kuna binti ameshaokoka. Yaani sio sema ameokoka, lakini kusema yani nikisema starehe zote zitakata, maana yake marafiki zote ndo shwe.
Mbele za watu.
Sababu siku unaoandika hata status nimeokoka, ndio siku watu wanakimbia.
Wananizunguka. Inakuwa rahisi kwanza na wewe.
Na ndio siku watu wanakimbia tu. Kwa sababu huyu hatuwezi tukaenda tena.
Yeah. Yeah.
Ndio siku ambayo unaona aibu ukitukana. Yaani unajua kuna wakati tukiwa tunakuwa kuwa kuna matusi ambayo yakisemwa is like mtu amemachua.
Hiyo ni kweli. Yeah.
Yaani wakati ndo mnakuwa ile.
Yeah.
Kuna mtu akitukana kitu fulani yani hata anavimba kabisa hivi. Ndio kama amemachua.
And sometimes ndo wakati ambao hata ukikosea kidogo, kosa lako linakuwa linajulikana kiurahisi sana kwa sababu watu wanakuwa wanakutazamia.
Sasa
Sikaokoka atasema nini?
Yeah. Sasa mara nyingi mtu anaogopa kwa nafsi kwa sababu anajua nikisema mimi ni wa Kristo sasa hivi. Bora niseme naendaga kanisani. Kitu ambacho ni failure ya kutosha na ni kumwaibisha Kristo.
Yes.
Wewe ni mtu wa Kristo, umeokoka, lakini unasema mimi naendaga tu kanisani. Yaani ni failure na ni aibu. Kwa sababu mimi najisikia vibaya sana. Unamkuta binti anakwambia, "Na umeokoka?" Mimi nasali tu. Unasali wapi? Naendaga mahali fulani. Basi, kwa hiyo hujaokoka kabisa. Ila ni kama nimeokoka, kama yani, alafu akikukuta mwenyewe anakwambia ila nimeokoka, nimeokoka, mimi nimeokoka.
Ila ni kama sijaokoka. Ila sijui.
Au mnaweza mkawa unazungumza habari za Mungu akanyamaza kimya, baadaye akakufuata kukwambia hata mimi nimeokoka. Sasa kumbe tukasahau kwamba tunapotembea sisi kama mabinti, kusema ni Wakristo sio kuimba praise team. Kusema ni Wakristo sio kusema tu pale niandike status nifanye nini. Tunaanza kutengenezwa. Roho yako inatengenezwaje? Moyo wako unatengenezwaje? Upoje?
Yeah.
Sasa hatukwambii kwamba ukiokoka ndio unakutana na magumu, every friends wanaondoka, sio mambo gani, yani hapana. Tunajua Yesu ni yote katika vyote.
Amen.
Kama mtu si sahihi anapaswa kuondoka, na inapaswa kuwa hivyo.
Yes. Yeah.
Na kama mtu si mume wako anapaswa kuondoka, inapaswa kuwa hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo hatuna uoga kwamba tutapata wanaume wasio na hela, kwa sababu tunajua baba yetu ana hela, tutakuwa na hela na sisi tuna hela.
Yes.
Sasa hatuna mashaka na hivyo.
Yeah.
Mimi nawaambia watu hivyo vitu hivyo.
Yeah.
Biblia inasema takeni sana ufalme wa Mungu na haki yake, vingine vyote mtazidishiwa. Maana yake mtumishi wa Mungu hapa anapoanza kuzidishiwa vitu, sio kama ni kimoja, vingine vyote.
Yeah. Vyote.
Vyote, yani everything.
Yeah.
Na mimi napenda tulivyo ni watoto wa Yesu, hatukosi. Na mimi naambia watu sikosi.
Yes. Yes.
Hatukosi. Sio kwa sababu tunatania, kwa sababu tumejua kitu ambacho ni haki yetu. Na huo ndo mtaji. Neno la Mungu ndo mtaji. Tunaposema amezungumza habari ya kumtafuta Kristo. Tunaposema kumtafuta Kristo, hatumtafuti Kristo kwa sababu kuna kitu tunataka.
Yes.
Yesu ndo alitutafuta.
Yeah.
Yaani tunaposema tunamtafuta Kristo ni kwamba tunasema hivi, tunamtafuta ni kama tuna katochi fulani.
Tunataka kutumika.
Kwamba Kristo katulia tu.
Yeah.
Yeye ndo alitutafuta akafa msalabani.
Yeah.
Sasa huku Kiswahili Swahili unasema unamtafuta, lakini hatumtafuti, maana yake tunamfuata.
Yeah.
Yaani yuko hapa alishakutafuta. Na iwe umeokoka, iwe hujaokoka, iwe unamjua, iwe humjui, anakupenda. Just imagine. Just imagine.
Yeah. Yeah.
Hujaokoka, umeokoka, unamjua, unasema huyo Mungu wenu hayupo, unafanya nini? Anakupenda.
Yes.
Sasa Mungu anachokitaka ni roho ya mtu ikae karibu naye, imtumikie yeye.
Yes. Ndiyo.
Sasa sio kama usipomtumikia anakosa vitu. Yesu aliwahi kuongea maneno mamoja hivi akasema, mimi hawa asiposhangilia hata mawe atapiga makofi.
Makofi.
Just imagine mawe hatujui na mikono. Tumefundishwa mawe, tumefundishwa tunapiga makofi bila mikono.
Yes.
Kwa hiyo mimi sijui alikuwa anapigaje makofi, lakini najua kwa Bwana akiazumu anaona mikono.
Naona yeah.
Lakini ukisoma vizuri utakuja kugundua sio lazima wewe umwabudu tu Bwana. Yaani ndio kwamba anapungukiwa na kitu. Hapungukiwi na kitu kwa sababu ana uwezo wa kusema na samaki mtapine keiona, samaki akamtapika. Kwa ana uwezo wa kusema na punda, punda akamuona akaongea. Kwa maana yake wewe ujue tu Mungu ananipenda, ukae karibu na Mungu. Na huyo ndo binti, uwe na ujasiri wa kusema nimeokoka, nina Yesu. Tunaposema tumeokoka, tuna Yesu, mtaji wetu ni neno la Mungu, lazima tupay. Tuwe na tulipe gharama ya kwenda kwa Kristo.
Yes.
Hatuamki asubuhi tukawa tunaimba tu praise team. Wadada wengi unajua tumefundishwa kwamba praise team ndo sahihi. Kwa hiyo mwingine hata akiwa anasikia calling, tutarudi kwenye ule ule woga ambao kwa jina la Yesu ushinde na tunazidi kuukataa. Mwingine hata akiwa anasikia mimi nataka tu niimbe. Hatuimbi peke yake, tunafanya huduma.
Yes.
Hatuimbi peke yake, tunafanya huduma.
Labda ungewasaidia hapo kujitoa. Yani you have to pay. Yani kulipa gharama. Ungewasaidia kidogo mabinti zangu tukajua kulipa gharama hao.
Haleluya. Ameuliza habari ya kulipa gharama, ambayo tufungulie Luka 9:23.
Amen. Amen.
Saidie kusoma mtumishi wa Bwana hapo.
Amen. Luka 9:23 neno la Bwana linasema, akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate.
Haleluya.
Amen.
Mara nyingi ukiambia mtu kulipa gharama anakimbilia hapa. Mtu akitaka kunifuata ajikane mwenyewe, chukua msalaba wake anifuate. Ni Kristo alisema hivyo. Kitu tunaposema Kulipa gharama maana yake kuamua kutoa kitu fulani kwa ajili ya Bwana, kitu ambacho ukilazimishwa, yani kitu ambacho sio kama ukikitoa ni unatakiwa kitupe, kina thamani kwako, niseme hivyo. Kutoa kitu ambacho kina thamani kwako kwa ajili ya Bwana.
Amen.
Mara nyingi binti unapokuwa umempokea Kristo, umeokoka, ni mtu wa kanisani, binti wa pale kanisani, kitu ambacho tunakitegemea kwako ni kujitoa, na kujitoa ndo kulipa gharama.
Amen. Amen.
Unajua nini? Kuna wengine akija ibadani anataka malizia kwa Jumapili kwa Jumapili. Maisha ya mtu hawezi akakua. Kwa sababu ukuaji wa mtu unategemea kile kitu anachokula.
Yeah. Yes.
Yaani mtoto inawezekana ukampa tu uji asubuhi na Jumatatu nyingine ukampa uji atakufa. Ndivyo ilivyo hivyo katika ulimwengu wa roho. Ukisoma maisha ya Yesu vizuri, utakuta wanafunzi wake alikuwa na muda wa kukaa nao kuwafundisha, alikuwa na muda wa kwenda kuomba, lakini wale wanafunzi anawapa chakula mara kwa mara. Sasa kuna kujikana kwa namna nyingi kulingana na kile kitu ambacho umebeba ndani yako. Mfano wewe ni praise leader, sio ni praise team, mwimbaji tu. Lazima uwe na muda wako wa maombi, lazima uwe na muda wako wa kufunga. Sio maombi tu. Ukisema maombi mara nyingi unarahisisha, mtu anaomba tu asubuhi ameamka, amekurupuka kitandani, asante Bwana umeniamsha salama. Mchana, asante Bwana kwa chakula hichi, pate nguvu ya kutumikia vyema, amina. Yaani ndio maombi yake. Lakini tunakuwa na constant prayer ambazo zinakusaidia kukua kiroho. Unajua hata kusoma ili neno ili ulielewe, ujue hapa Bwana alikuwa ananiambia mimi kama binti, Bwana alikuwa ananiambia mimi nibadilike, Bwana alikuwa ananiambia hivi mimi ili nijue jinsi gani nitafanikiwa kiuchumi, nitafanikiwa kimahusiano. Ili ujue hivyo vitu, ni lazima Roho Mtakatifu akufundishe. Ni lazima nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yako ibi mature.
Amen. Yes.
Sio tu kwamba uliokoka Jumatatu ukaja Jumanne unasoma ili neno unaenda nalo. Wote tutakubaliana kwamba the moment tumeokoka hatukuwa hivi.
Yeah.
Tuliokoka lakini ni process, process, process. Kila siku tuna be edified, kila siku tuna mioyo yetu inazidi kukuzwa, tunazidi kukuzwa mpaka sasa hivi.
Yes.
Tutakubaliana kwamba ulipookoka pengine uko unaona Biblia ni kubwa, yaani ukiona sasa ni kitabu cha namna gani?
Sema sijui kama ni maelezo gani.
Yaani ukiona Biblia jamani wamenipa na yote nisome.
Yeah.
Tutakubaliana kwamba tulipookoka pengine ulikuwa ukiangalia Biblia unasema, "He, jamani ufunuo ni kitu gani?"
Yes.
Sisemi kwamba tumeshaikava yote, lakini kwa kiasi Roho Mtakatifu anazidi kutufundisha.
Yes.
Sasa binti, ninapookoka lazima nikubali kulipa gharama.
Yes.
Tukisema tunaenda kambi, mtumishi wa Bwana twende. Tukisema tunafunga, twende. Kuna watu ni warahisi kutuma prayer point. Mfano mimi naweza niandika status hapa, una shida njoo kwa maombi. Wanakuja hivi. Kuna watu ni wepesi sana kuleta, lakini sio wepesi kuatamia vile vitu vya kiroho. Ile tunapotaka kumfuata Kristo tujikane. Yaani tuamue, kama umeamua na Kristo, sio unakaa hivi, yani ni ukaze. Mtu aliyeko nje ya Kristo ndio yuko nje ya Kristo, anakaza kwenye vile vitu vya nje ya Kristo, na ndivyo inavyopaswa. Huko ndo kutumika, huko ndo kwenye kumtumikia Mungu.
Amen.
Naposema kumtumikia Mungu sio ninaongoza praise pale mbele ninaimba, hiyo ndio nimemtumikia Mungu. Kumtumikia Mungu ni maisha yako ya kila siku. Yaani kumtumikia Mungu sio leo tumekutana hapa hivi tuna table talk basi tunaongea vitu vya kumtumikia Mungu. No. Hii hata haihesabiwi kama ndo umemaliza kutumikia. Yaani just a part ambayo ni ndogo sana. Kumtumikia Mungu ni maisha yako kila siku. Febi, tunamwangalia Febi kila siku kama huyu ni mtumishi. Huyu ni mtumishi. Si kama kuna kitu tunaelewa wadada wazuri, wadada wa Yesu.
Yes. Yeah.
Si kama tuna kaswali hapo kamechomoka sababu nimeongea sana.
Hivi nina swali hapo kidogo kwamba hivi ni muda gani sahihi wa binti kumtumikia Mungu?
Karibu. Haleluya.
Amen.
Kwanza amechanganya swali la binti kumtumikia Mungu, maana yake ni binti anaulizwa. Ni muda gani wa binti? Swali limekuwa ngumu kidogo kwa sababu anasema muda gani wa binti, yani tayari anamuelezea binti.
Yeah, ni very specific.
Lakini ni kweli hakuna muda wa kumtumikia binti, wa kumtumikia Mungu, iwe binti, iwe mtoto, iwe mtu mzima, iwe mzee.
Yeah.
Tunaanza kumtumikia Mungu pale tunapomsikia Mungu kwenye kitu. Si wote tumekuwa watoto wa Mungu kwa imani, kitabu cha Galatia 3. Wamekuwa watoto wa Yesu Kristo kwa imani. Ukishakuwa mwana wa Kristo unaanza kumtumikia. Na kumtumikia sio kuteseka.
Amen.
Unajua kuna watu wachanganyaga vitu.
Okay. Yeah.
Yaani ukimwambia mimi ni mtumishi wa Mungu, anaona kama vile Mungu anakutesa. Yaani ukiamka yaani kwanza akikuta umefunga.
Unateseka.
Yeah, anasema unajitesa.
Anaona yaani maisha yake ni magumu sana.
Yaani maisha ni magumu. Yeah, you speak right. Kuna mtu anakuambia
Au hana hela, usipate hela ya kula.
yaani ukimwambia tu kwanza mimi kwa mfano iwe nafunga, yaani anaona kama vile unateseka.
Kwa nini unajitesa? Utaumwa vidonda vya tumbo.
Lakini hapana. Kumtumikia Mungu kwanza kunaanza kwenye kumpenda Mungu.
Yes.
Yaani ile ni lifestyle ya yule tuliyempenda. Na anakusaidia. Sio unamtumikia amekuacha, unamtumikia ambaye uko naye, yani anakusaidia. Yaani auamki tu asubuhi eti nimeteseka. Tuna mtaji mmoja ni Mungu. Tumempokea kwa njia ya imani katika Kristo Yesu, Galatia 3. Tumempokea Kristo, tunaye ndani yetu. Hatutesi, hatuonei. Yaani kwa watu wanachanganyika hivi vitu, yaani kuna mabinti anaona jamani niache kwenda tena bichi, kwenda kuna bichi sio kitu kibaya, na mimi naenda, lakini anakuta anamaanisha sasa niache kwenda bichi na mchumba wangu tukafanya mambo mengine kule, ambaye ni mchumba sawa mchongo, sio mchumba wa ndoa. Yaani unakuta niache kwenda naye kule.
Kwa mchongo. Yeah.
Lakini haipo hivyo. Tunapomtumikia Mungu, nasisitiza tena, sio tunateseka, ni tunaenda na maisha ya Kristo, tunaishi kwenye upendo wa Kristo. Na hakuna pendo kuu kama hili ya sisi kuitwa wana wa Mungu.
Yes.
Yaani kusema Dailes ni mwana wa Mungu, hii inatosha, inamaliza kila kitu, kwa sababu Mungu ana kila kitu. Sasa unaposema muda upi wa mtu kutumika, anaanza kutumika anapomsikia Mungu kwenye hicho kitu. Yaani ukimsikia Mungu sasa hivi anasema wewe kaanze kuimba praise. Sio usubiri kesho. Unaanza leo, na ukianza leo ndio unafungua mlango wa kumsikia Mungu kwa ajili ya kesho.
Yeah.
Ukisikia Mungu anasema leo sasa hivi wewe ni mhubiri. Hey. Unaanza leo. Simaanishi ukachukue sama hiki kanisani kwenu uanze ndio umeanza kuhubiri.
Ndio waanze kuhubiri.
Haujui. Namaanisha hivi, unaposikia Bwana anasema wewe ni mhubiri, kitu cha kwanza unarudi magotini pake, unapata information sahihi.
Yeah. Yeah.
Zaidi na zaidi anazidi kukuchambulia wewe ni mhubiri, utaanza lini, wapi na kwa nini, nyakati gani, utakuwa na watu gani. Unakaa darasani, kuna wakati wa kukaa kwenye darasa, na huo wakati ndio vijana wengi tunaukimbia, ndio mabinti wengi wanaukimbia. Binti anataka kisha bwana una sauti nzuri, anaanza kuimba. Kumbe sio kuwa na sauti nzuri ni kuimba. Kuwa na sauti nzuri ni kitu kingine na kutembea na Mungu ni kitu kingine. Wewe kuna mtu kimpa aimbishe, bahati mbaya akaimbisha sauti ikawa nzuri, ukamwambia ana sauti nzuri, kila siku anataka miki. Kumbe bado hajapikwa. Kuna mtu ukimwambia we binti ni mzuri sana kwenye kuhubiri, anataka kila siku kuhubiri, lakini hajakaa darasani kupikwa. Mtu mmoja anaitwa Apollo. Alikuwa ni mtumishi mkubwa sana ambaye alikuwa anapishana na Paulo kwenye mahubiri, mpaka watu wanasema mimi ni wa Apollo, mimi ni wa Apollo. Lakini kuna wakati alikuja kuongea mbele ya Priscilla na Akila, anampenda yule mwanamke anaitwa Priscilla. Jina lake limekuwa kubwa kuliko Akila.
Yeah.
Yaani yuko na mume wake lakini jina lake limekuwa kubwa kuliko la mume wake.
Amen. Kuliko Yes.
Priscilla ni mwanamke jamani. Kuna watu wanajichanganya kama Priscilla ni mwanaume, sijui nini nini nini.
Yeah.
Ukisoma vizuri Rumi 16 ile 3 na 4 nafikiri anataja wazi kwamba Priscilla alikuwa ni mwanamke, afu mume wake ndo alikuwa pale. Jina la Priscilla lilikuwa kubwa zaidi. Wakamwangalia Apollo akasema kuanzia sasa hivi njoo, wakafundisha neno la Mungu kwa ufasaha zaidi. Maana yake alikuwa na darasa. Alifundishwa na mwanamke mmoja akiwa na mume wake. Sasa tunaposema nimeitwa, nimesikia sauti ya Mungu, mimi kama binti ninapaswa kukaa kwa Bwana zaidi. Hatuokoti tukaingia YouTube, yani unaingia YouTube unasema ngoja niangalie leo anafundisha mtumishi fulani na baba yangu anafundisha, basi nataka kiwa anafundisha mikono yake anafanya hivi na mimi nianze kufanya hivi nifanye hivi. Huyo sio Mungu, yani huyo ni wewe. That is style. Kwanza Mungu mwenyewe anaoperate kwa namna ambayo sio hivyo kwenye maisha yako. Mungu akwambia wewe ni apostle. Sio ukaanza kusearch apostles, apostles, apostles. Una follow wote then unawasikiliza, unakuja unatufundisha. Hivyo unavyotufundisha ni vya kwako mtumishi wa Bwana. Kuna vya Mungu ndani ya huyo binti. Yaani hivyo unavyoimba, yani kuna namna tunapenda kuapia like this, unaona kuna namna tumeapia kweli, we look good. Lakini hivi ni vya kwetu. Roho Mtakatifu akatuambia tuvae nini. Kuna mwingine anatuangalia tu leo leo, kesho anaanza tebo tebo toko. Wanatoka hivi. Yaani ndio maana ile ni wimbi, ni wimbi. Yaani ni namna fulani. Yaani kuna mtu maisha alionayo ndivyo alivyo. Lakini kwa Kristo tunatamia. Kwa Kristo tunatulia. Kwa Kristo tunasikiliza na kusikia sauti ya Kristo kwa utulivu. Kwa Kristo binti unakaa chini, unakubali kufunzwa. Unakubali kumsikiliza baba yangu anafundishaga, unamsikiliza taratibu, unarudi na Mungu, unaambia Mungu, hapa unataka niweje? Hata kwenye habari za wachumba unataka kuamua, kwa Kristo unarudi unasikiliza kwenye miguu yake kuna nini Mungu? Kwenye miguu ya Mungu kuna nini kwa ajili yangu? Haleluya. Haitoshi kusema habari za wakina Phoebe, naona wajina yuko hapa. Labda tulikuwa tuna wakati mchache. Kwa hiyo naona vitu Tutazungumza kwa nini na itatusaidia wakati mwingine tunapoachia vipindi vya namna hii, binti anakuwa yuko aware. Haleluya. Naomba kama una tatizo, una shida, unaweza ukanifuata inbox hapo kwa namba yangu ambayo ita display chini. Unanifuata inbox, tutaomba pamoja. Kama una tatizo, kama una kitu pia umeona kijakaa sawa, kiko sawa, unaweza kwa comment, ukachia comment hapo, ni kitu kizuri sana. Haleluya sana. Naomba tumshukuru Mungu pamoja. Bwana Yesu, asante kwa neema ya kwako, asante kwa nguvu zako, maana wewe ni mwaminifu jana, leo na hata milele. Rama shekere masobra dekusa lesaibrado shakaya mahadeya mavele masotora makatea makusa reke shanderebo sikridi makuta yanda ikashanderebo saikantaramosa. Yesu, asante kwa ajili ya mabinti uliotupa rankantopa kazuba leranda makoso bradia jora makoto makaze bradia rikatatata robo sikaya makasia reke shanderebosa rikora makusa mandereboshi rapeke tekatia leruma shiandarabasia karamasope kerianto jimara.